Anaitwa Lilian Michael, karibu sana kwenye Buruda Barida. Sauti yako kidogo niseme leo basi tusifanye interview, tuimbe tu mwanzo mwisho.
Eh.
Hongera sana, una sauti nzuri sana.
Asante sana.
Lilian aliwahi kuwa mshindi wa kwanza katika mashindano ya Kinondoni Talent Search mwaka 2015, lakini pia aliwahi kuwa mshindi wa kwanza wa Fiesta Super Nyota Diva na anamiliki bendi ya Winners.
Yeah.
Karibu sana kwenye Kasri.
Winners man. Asante sana mama.
Tuanzie kwenye ushindi. Umeshashinda mashindano mawili na yote umekuwa mshindi wa kwanza. Ilikupa hamasa kiasi gani kwenye kipaji chako cha muziki?
Hamasa ilikuwa kubwa kwa sababu mategemeo ama matarajio hayakuwa tu kushinda, nilikuwa na matarajio ya kufika mbali zaidi. So kiukweli ilinifanya nijisikie wa kipekee, lakini pia ilinipa nguvu ya kuendelea kukuza pia kipaji, kuingia studio, kusumbua sumbua sana maproducer ya.
Ukitaja wamiliki wa bendi Tanzania wanawake, watu wanaweza kumwaza Asha Baraka kwa sababu ni mkongwe sana, lakini na wewe sasa umekuja, ilikuwa ndoto toka zamani ama ni wazo ambalo limekuja katikati ya safari yako ya muziki?
No, ilikuwa ndoto toka zamani kwa sababu hata kwenye mashindano, mfano Kinondoni Talent Search tulikuwa tunafanya na band. So nikasema jamani, I wish. Na ni mara yangu ya kwanza kuperform na bendi mwaka 2015.
Wow.
Yani ndo ninaanza sasa na bendi kwenye mashindano. Yeah, so nilikuwa very very, yani unajua ile wa moto. Ila nikawa na wazo, naogopa kwa sababu nilikuwa sina confidence pia. Yeah, lakini baada ya hapo nikajaribu kujiunga na baadhi ya band. Ila nikawa naona why, kwa nini mimi nisipate bendi yangu ambayo nikaimiliki, nikawa na watu wangu. Kuna kitu nilikuwa natamani kukifanya cha utofauti ya.
Kuna changamoto ambazo uliziona kwenye hizi bendi za kuimba za wengine ambazo ukaona nikiwa na bendi yangu mambo yatakuwa shega?
Yeah. Kabisa, niliona kwenye uongozi watu wengi huwa wanachukulia spendi nani, wanasema hawa nini, wanasema mameneja. Mameneja ni changamoto kwenye band. Kwenye uongozi wa band, yani mameneja kidogo changamoto. Yani kuna mkurugenzi alafu kuna meneja.
Changamoto yao nini mameneja?
Kubwa, kubwa sana, kwa sababu meneja yeye anataka kufanya kazi yake ionekane kama yeye ni mtu ambaye yani sasa hivi tunaita chawa.
Anataka kuacha wa mkurugenzi sasa.
Yani kwamba yeye anajua kila kitu, yani yeye ndo yeye. Yeah, so mtu umefika pale pengine show inaanza 12, umefika pale saa 12 kasoro dakika 2, washapiga picha.
Aha.
Nishatumwa kwa bosi. Kachelewa lile, kachelewa. Mimi sipendi hivyo. Mimi napenda amani kwenye kazi. Ndio maana hata hawa ambao nafanya nao kazi wananipenda sana.
Ah.
Yeah.
Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kuongoza bendi?
We ngumu kumuongoza tena kama mimi ni mwanamke, ngoja nikupe siri. Kuna watu nafanya nao kazi wamenipita umri kiasi. So kidogo napataga shida, lakini mbali na kunipita umri, wanafanya kazi na wasanii wakubwa. Kuna mpiga solo wangu anafanya kwa Mpoto. Mpiga kinanda naye pia Mpoto akimuita Peter Msechu anaenda. Kwa yani acha basi.
Jamani.
Vinaniuma lakini siwezi kuacha kwa sababu tayari tumeshafanya yani tuna miaka 8 wa pili sasa.
Yeah.
So natakiwa tu ni stick now, nitafanyaje?
Kwa hiyo wakienda huku kwako shughuli zinasimama.
Lakini ni vizuri kabisa, zinaenda vizuri kwa sababu pia mimi mwenyewe unajua mimi ni mashine, sema tu sijui kupiga chombo. Yeah, mimi ukiniweka kwenye, hata ukiniweka na kinanda tunaenda hivi.
Aha.
Show inaisha hivi. Yeah, so that's why there is a time which nikiwa kazini mabosi wale, Lili uko wapi? Lili uko wapi? And tulia. Yeah.
Bendi yako sasa ina miaka mingapi?
Unaenda mwaka wa pili kusema mwaka jana.
Na ina wanamuziki wangapi?
11 wafanya kazi.
Wow.
Wanamuziki wa kiume wa tatu, wa kike sisi tuko wawili. Ambao mimi mara nyingi si kama naenda sana kwenye show. Kwa sababu unajua kazi zetu, mimi nimeshaanza kufanya muziki yangu. Yeah, so si muda wote naenda kwenye kazi. Hivyo basi wao wanafanya kazi wakiwa wangapi? Wanakuwa wanne, wapigaji nyuma wanne, wabebaji na dereva wawili na sound engineer mmoja.
Tofauti gani imekuwepo ukiwa wakati ulipokuwa unaimba kwenye bendi za wengine na baada ya kuanzisha bendi yako mwenyewe?
Tofauti ni kubwa. First of all, kwenye kipato kidogo kimeongezeka, mbali na hizo nani za mameneja. Mimi sitaki meneja bwana. Of course. Lakini kipato, alafu kuna upendo fulani nimewatengenezea vijana wangu. Yeah, Kuna upendo fulani tumeishi kama familia kwamba mtu fulani akikosekana inaniuma mimi, itakuuma mpaka wewe.
Wow.
Yaani kwamba kwa nini hata kama yeye huwa anafanyaga hivi, lakini kwenye combination ile tunakuwa tuna, yeah.
Kwa hiyo huo upendo ulikuwa huupati ulivyokuwa kwenye
Hapana, many times ilikuwa ugomvi kwa sababu ukiwa karibu na bosi ugomvi. Ukisogea hivi ugomvi. Ukiwa na mwanamuziki mwenzio pamoja ugomvi, kwa nini awe na yule sana? Atakuwa anatusema. Unajua ile mimi sipendi. Kwa hivyo vitu nimejaribu kuvirekebisha kwangu. Yeah.
Moja ya tukio ambalo mimi binafsi limenivutia wakati napitia page yako baada ya Matias kuniambia leo unakuja, ni kuona kwamba una perform ukiwa mjamzito.
Ah, malkia wangu.
Nikasema wow. Halafu nikasikia kwamba baada tu ya pale umeshuka stejini ukaenda kujifungua.
Of course.
Tuambie hiyo story kwanza.
Unajua nilipata mshtuko. Yaani ule mshtuko ni wa kipekee kwanza kwa sababu umenisaidia mimi kumuokota mtoto. Maana ule nimemuokota. Yaani nimefika tu hospitali hata baadaye binti yangu akikua zaidi akajua ilivyokuwa atafurahi sana.
Wow. Okay.
Ilikuwa hivi. Nafanya performance. Wa kwanza kuja kunitunza alikuwa Shilole. Wakaambatana wengi wengi wengi, lakini pia Mheshimiwa Tulia Ackson, Dr. Tulia Ackson alikuwepo, naye alikuja kunitunza. Mama Salma Kikwete naye akaona inakuwaje?
Mwaka juzi hiyo.
Kaja na yeye na maokoto ya kwake. Bado akina Feti, kina watu wengi yani walikuja mpaka nikawa mtoto anacheza nimeshika tumbo. Kama ukiangalia vizuri kuna kanamna nimeka hold hivi na moyoni nasema mtoto wangu tulia, natafuta hela.
Ulikuwa unashika hivi.
Nilivyoshuka nikawa na kama yani si niseme nini. Lakini baada ya kushuka alipanda madam mmoja anafanya kazi na nini? Anaitwa, nimesahau jina lake, anaitwa Angelina. Yeah, Angelina. Lakini ana nani yake pia, ana bandari nafikiri. Ana sehemu nyingi sana za kazi, ile ana baa pia Masaki. So alipopanda akasema Spanyota nampa milioni 3. Ile pale nikasikia pwa.
Oh my God.
Wakanibeba huyo. Nikaenda zangu pale Maria Stopa nikamshusha binti. Napewa. Yaani watu hawakuamini, to be honest.
Wow.
Ndio maana nikamuita Brianna.
I say. Ilikuwa fahari kiasi gani kwako?
Hey, my friend. Hey, even if it was you.
Kwanza nimeitamani hiyo moment.
Oi. Acha kabisa. Mungu ni mwema lakini kila hatua.
Okay. Najua kwamba wewe saizi kuwa na bendi yako imekuepusha na baadhi ya changamoto nyingi tu ambazo zinawakumba wasanii wa kike hapa nchini Tanzania. Unatazama vitu gani kama bado ni vikwazo kwa wasanii wa kike?
Hali imebadilika, hali ya maisha, nisikudanganye. Vikwazo bado vipo, hata umiliki nini. Hata wewe na range nane, vikwazo vipo pale pale. Yaani kwamba eti watu waseme eti yule pale ndo boss wangu, kwamba eti ndo uepukike, kwamba ile vikwazo ndo vinakuwa vimekata. Hata ukitambulishwa ule ndo bosi, bado wataendelea kukusumbua, wataendelea kufanya vitu vingine. Kuna mtu atachukua namba atakwambia nataka kazi, nataka bendi. Sawa? Unakaa ukishaongea naye njoo tuongee. Hasa masuala ya bendi dia. Si tunaweza kuongea hata kwenye simu. Au labda kama unataka tuongee, njoo niite niambie njoo uone sehemu yangu, si ndio? Ya kazi. Sasa unaniambia njoo somewhere kwenye hoteli pengine. Tunaongea nini hoteli? Be straight. Ndio hivyo, yani changamoto zipo sana.
Yeah, kwa sasa kwa wasanii wengine wa kike ambao labda hawana hata band bado wanategemea kuimba kwenye band nyingine, unaona bado wanakumbana na changamoto gani kwenye tasnia hii ya muziki?
Yani hizi changamoto hazipo kwenye bendi, tuzipo mpaka studio. Kuna maproducer ambao unaenda pale unataka kufanya ngoma, pengine hata una pesa ndogo na unampa, lakini anahitaji, kuna changamoto za mahusiano. Yeah. So hata kwenye bendi vivyo hivyo, kuna sehemu mimi kipindi fulani nishai kwenda kuomba kazi. Mimi hapa pia achana na hawa ambao unasema tu hawana. Mimi ninayo, lakini nachangamkia fursa kwamba nataka niende huku, niende huku, niende huku. So hawa watu ambao tunaenda kuomba kazi, wengine wanakuambia tu kwa hiyo sasa tunafanyaje? Alafu unaweza kuta pesa pia inayotoka ni ndogo, lakini pale pale pia na yule naye anafanya anaitaka.
Anaitaka.
Kwa anakuambia bana, mimi usiponipatia kiasi fulani sikupi kazi.
Kwa hivyo vinaumizaga sana, lakini unafanya hivyo kwamba unasema hapa kuna watu nitajitangaza, watu wataniona, na kweli ukipiga mara moja unakuta Mwenyezi Mungu ameifungua. Milango inakuwa wazi. So unaomba namba huku na huku, lakini zinakuwa nani, yani kazi nani bendi inakuwa pengine, au hata wafanyakazi wasanii pia tunakuwa kutokana na zile
Najua kwenye bendi yako pia unalea wanamuziki wa kike, sivyo?
mmoja.
Mmoja. Wewe unaongea naye nini? Kwa sababu wewe umeshakuwa na uzoefu kwenye hii industry, unajua hasa changamoto. Ukikaa naye unamwambia nini?
Ananiangalia na uhakika. Jeni. Jeni bado mbishi. Huyu Jeni mbishi sana. Jeni, Mungu anamuona. Haelewi dia. Haelewi. Sema bado mdogo, kana miaka 22. Kadogo, lakini sasa mimi miaka 22 nilikuwa tayari nishajitegemea. Yeah, kwa sababu first born wangu mimi nimemzaa nikiwa na miaka 18. Yeah.
Aha.
Sasa mimi miaka 22 nishajitegemea, ila Jeni, Jeni huyo Mnyakyusa sijui wapi. Changamoto. Huwezi kumshauri kitu bado. Anasumbua tu. Ila anaimba vizuri na kapenda pia, kana nidhamu. Sema kwenye kushaurika, akapo kwenye ushauri.
Na mkikutana labda wasanii wenyewe wenye uzoefu, najua mna share uzoefu kwamba mimi nimekutana na hiki, producer amenifanyia hivi, labda mwimbaji amefanya hivi.
Akapo. Yeah.
Mkisha shirikishana uzoefu na changamoto na kila kitu, wao mnashauriana nini ili walau msitoke kwenye muziki?
Kipenzi, nikupe siri. Hakuna mtu anamwambia mwenzie anamkuta ndani. Yaani kazi zetu ni kama ndoa.
Ha.
Amekufika unakaa nalo rohoni. Ila kutakuwa na mmoja tu ambaye anaweza akawa sio msanii mwenzio. Ya, anaweza kawa pengine ni mpenzi, mzazi, ya, au yani sio msanii ambaye yeye ameshakupita pengine, au wote ndio mpe kwenye level moja. Ya, hivyo yani. Lakini kiukweli nisikudanganye, tukikutana atuambiani kuhusiana na kazi. Kwanza utaona, mimi nitaona kama utanianika, maana wanamuziki ngumu, sikudanganye. Ngumu.
Na kwa nini sasa hamuongei wakati ingekuwa labda ni njia nzuri ya kujua hata mngeweza kutengeneza hata kama umoja wa wasanii wanawake, mjue mnasaidianaje?
Tanzania mmoja wa wasanii wanawake.
Ni ndoto isiyotimia.
Haki na ambao hatujui itafika lini. Kwa sababu wengi sana, ngoja nikwambie, sio tuna-snitchiana. Sisi wote tuna-snitchiana kwa sababu wewe unaweza ukawa na upendo ukamwambia mwenzako jambo lako. Haipiti hata wiki. Na sisi tuna group male and female artists, alafu tuna female artists. Kwa hiyo tuna la wanawake na la wanaume. Mfano mzuri tu pale kwenye group. Nisameheni jamani. Kwenye group kuna kanamna fulani hivi. Mfano wanaume na wanawake kule wametuma tuma, wamegombana, sisi tunachukua tunapeleka kwenye group la kike. Hapo sasa ndio kuna kale kaumbea kale. Sasa katika kale kaumbea, mbali na sisi kupeleka pale, kinachotokea my friend, pale pale kuna wanawake wanatoka wanamrudishia tulomsema. Kwa hiyo hiyo hainaga kusema eti kuna wewe ni ngumu sana.
We. Kwa hiyo mkikutana sasa mnafurahiana tu bwana, kazi nzuri, hongera na nini.
Kuna mtu anaweza akakwambia na kupandisha stage leo ukaimba. Ukaenda tu kutembea pengine kwenye bendi yake, labda umeenda tu kuenjoy. Na kupandisha na usipandishwe my dear. Au pengine ukapandishwa lakini moyo unauma wengine. Nisema mimi nashangaa, ila na wazo zuri kwa wanamuziki wa kike wenzangu. Tusionane hivi kwa sababu kila mtu Mungu amempa cha kwake. Mimi mzuri kwenye pengine bass, kuna mwingine mzuri kwenye high note, mwingine mzuri kwenye vitu fulani. Kwa mimi napenda tupendane, lakini sasa ni ngumu. Ni ngumu kinyama, huwezi yani bora hata wanaume kidogo japo na wao kwenye group Kivumbi.
I say. I say. Kuna mtu anaitwa Kapongo ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube na ameuliza swali zuri sana. Anasema tafsiri ya bendi ni ipi hasa? Ni kuimba nyimbo moja kwa pamoja au Wasafi Kings au Konde Gang wana wasanii hatuwezi kuita ni bendi? Nadhani hapo anauliza tofauti ya bendi na lebo.
Na lebo na bendi ni vitu viwili tofauti my dear. Yeah, vitu viwili tofauti kwa sababu bendi huwezi kummanage msanii. Kwanza sisi tunalipana hapo kwa hapo. Tukishamaliza tu kazi anachukua cha kwake anaenda zake.
Kila mtu anachukua chake.
Hiyo mambo ya lebo mwisho wa mwezi, si umeenda YouTube, umeenda kuangalia mengi za shilingi ngapi, unapewa kiasi fulani au hivi. Hapana, hii bendi bana tofauti my dear. Yeah.
Plani zako sasa kwa mwaka 2025 kwa wewe mwenyewe na bendi yako zikoje? Tutarajie nini?
Kwanza kwangu peke yangu nataka nifanye EP ambayo sio muda mrefu nitaiachia kwa sababu ya kuna jamani lazima.
Wow. Naomba unialike.
Kwanza unaweza kushangaa nafanyia huku.
Karibu sana.
Kabisa nimependa pia pale nje pazuri sana. So unaweza kushangaa tunaongea huku jamani tufanye huku kwa tunalika alika.
Tutafurahi kukukaribisha sana. Kabisa.
Mtanisaidia kunina kwa sababu mimi bado sijakuwa. Yani mimi bado of course na band lakini kwenye muziki ambao natamani kufika bado sijafika.
Hapa ni nyumbani bwana, karibu muda wote.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.